Kuna siku ROTIMI alipost kwenye akaunti yake kwamba wasanii ambao wanajua wana uwezo mkubwa na nini wa DM wamcheki. So mimi ni mmoja kati ya hao wasanii. Kitu cha kwanza alichonijibu ni kwamba hakikisha unajibu mapema sana DM ili usichanganyike na DM nyingine za watu wengine. Birthday ile nilimuwish aka reply na nini, tulichat tu kidogo DM. Fidi ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba ukijiita Big Jona itakuwa itapendeza.
EQ.
Yeah. Wote ni wana muonekano mzuri kutokea kwenye video, ila nitaenda na Hamisa.
Inakuwaje bwana, kama unaweza kutazama sasa hivi hapa tuko na moja ya msanii ambaye kapoa, amependeza na nini. Mimi nafahamu kama Big Jona bwana, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Blaza, inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Uko poa?
Niko poa, sio wewe?
Bwana, umewaka sana.
Ah, nashukuru, kawaida.
Big Jona mimi namfahamu kama msanii artist kutokea Tanzania. Pengine kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ataka akufahamu kwa undani zaidi. Big Jona ni nani hasa?
Big Jona ni kwa majina kamili naitwa Jonathan Choka. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili. Jina la Big Jona lilikuja nilipewa na Fidi. Fidi ndo mtu wa kwanza kuniambia kwamba ukijiita Big Jona itakuwa itapendeza.
EQ.
Yeah. Mara ya kwanza nilikuwa na Salmin Swags, nikamgusia kwamba nataka nijiite Big Jona. Akanishauri, lakini nilivyokutana na Fid Q akaniambia kwamba hilo jina ni kali, inabidi tu uboreshe vitu kidogo na nini na nini, then niliendane na wewe. So Big Jona ni jina ambalo limetokea huko na Fid Q ndo mtu wa kwanza kunishauri na kuniambia kwamba ukijiita hivi itakuwa noma sana.
Mmoja wa watu ambao niliona kwenye comment huko mtandaoni ni pamoja na ROMY Jons kutokea pale Wasafi, ni DJ huyo hapo, alikupongeza sana. Alisema mmoja wa wasanii ambao watakao kupewa attention na sikio kusikilizwa na nini ni pamoja na wewe. Ile comment ulichukuliaje kwa upande wako?
Ni kitu kikubwa sana kwangu, na kama uliona pale nilienda nikaijibu ile na nilirepost pia kwenye account yangu, nilipost kwenye Insta story, nilimfuata DM brother nikaongea naye. Ni kitu kikubwa sana kwangu na kiheshimu, na kama bro mkubwa kama yeye mwenye experience ya muda mrefu kaona kwamba ni kitu kikubwa ambacho nakifanya mpaka kaamua kukishare kwenye page yake, tena front page, yani ni kitu kikubwa sana. So naheshimu sana na kiukweli imenipa nguvu sana na naahidi kwamba nitafanya makubwa zaidi, so watu wajiandae.
Hivi wale watu walikuwa wanasema kwamba msanii ambaye anatarajiwa kuachiwa Januari ambaye alikuwa anatajwa na Simba mwenyewe, au ndo wewe watu labda wamekuwa tu kwenye mabano
Unajua kila kitu ni muda, muda ndo unatoa majibu, so ngoja tusubiri Januari, huenda, you never know. Yeah.
Big Joe msanii ndo anayesubiriwa Januari kutambulishwa.
You never know. Usafini bwana.
Okay, sawa. Kuna story nimesikia bana, upo na project na shemeji wa taifa bana ROTIMI kutokea nchini Marekani. So nikasema ngoja nitamuuliza kwamba huo nafikiri wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Ningependa kufahamu wewe ni msanii ambaye ndo unaanza kabisa kwenye game na nini, umeona?
Yeah.
Umepataje connection ya kufanya kazi na ROTIMI, umeona? Na nimesikia baadaye mtenda South kushoot video. Hem, tuelezee ilikuwaje na mpaka sasa ambapo mmefikia.
Mara ya kwanza kabisa nakumbuka, unajua mimi sikuwa nili drop out of the game kama miaka miwili hivi, nilikaa nje kidogo, nilikuwa nasubiri na nini. So katika hiko kipindi kuna siku ROTIMI alipost kwenye akaunti yake kwamba wasanii ambao wanajua wana uwezo mkubwa na nini wa DM wamcheki, huenda ikawa ndo nafasi yao ya kufanya naye kazi. So mimi ni mmoja kati ya hao wasanii, nilimcheki nikamwambia kwamba nikajitambulisha, nikajielezea vizuri, mimi kama Big Jona ni msanii kutoka Tanzania na everything.
Shemeji kabisa.
Yeah, so nafikiri alikuwa interested kwa sababu kitu cha kwanza alichonijibu ni kwamba hakikisha unajibu mapema sana DM ili usichanganyike na DM nyingine za watu wengine. So nafikiri alikuwa interested na nilivyojitambulisha, alivyoenda kunifuatilia kazi zangu na nini. From there akahitaji mazungumzo na management yangu, so nikamlink na management yangu, wakaongea, tukafanya project. Nilimtumia project kama 10 au 8 hivi, akachagua project kama mbili tukafanya, na sasa hivi tupo kwenye michakato ya kukamilisha video, kwa sababu na yeye pia sasa hivi yuko busy na album yake na nini na nini, so yuko busy pia. Kwa Nasubiri, naipa muda hiyo, akishakamilisha mambo yake then tutakamilisha video, yeah.
Kuna gharama zozote ambazo mmezilipa?
Sasa hayo ni mambo ya management yangu, ndio maana nilimlink na management yangu ili yeye aweze kuongea nao.
Yeah, lakini alisema kwamba anahitaji watu wenye vipaji alafu ndio itakuwa muda wao kufanya nayo kazi.
Yeah.
Alikuwa anamaanisha inabidi wamlipe pia?
Kwangu mimi nilivyoongea naye ilikuwa ni kama support ya brother, na alipenda kwa sababu alinifuatilia mpaka kuniambia kwamba hakikisha unawahi ku reply DM ili usichanganyike na watu wengine. Manake ni kwamba alinifuatilia na akanikubali, akakubali kipaji changu. So kwangu mimi ilikuwa ni kama support. So management yangu behind there sijui walichokiongea, ila mimi nachojua ni kama msanii natakiwa nikamilishe ratiba yangu ya kushoot video basi.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaenda South sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Itakuwa lini hiyo video mtashoot na mmekubaliana mkutane hapo, na ni kwa nini imekuwa South na sio huku TZ?
Kuna mazingira na kuna vitu tunavitaka kulingana na director alivyoandaa script yake. So muda ukifika tutaenda na nafikiri tunaweza tukachukua waandishi na nini na nini, unajua, yeah. So mjiandae bwana, andaeni visa, yeah, tunaweza tukaondoka South. So tukienda kule mtaona matukio yote, nini kitakachoendelea, na mtapata pia wasaa na wenyewe kumuuliza maswali na nini. Vitu vingine nahisi atajibu naye kwa upande wake, aelezee pia, yeah.
Kati ya Hamisa pamoja na Posh Queen, ukiambiwa uchague video vixen mmoja huko fanya naye kwenye chupa, yupi utamchukua?
Of course namkubali sana Hamisa, namkubali sana Hamisa, napenda ni mwanamke mpambanaji. Story ya Hamisa ipo very interesting, napenda sana mpaka alipofika leo. Ni mwanamke ambaye anafanya kila siku, yani ana grow, ana make moves na moves zake ni kubwa sana. Ila pia namkubali Posh Queen na napenda anachokifanya, napenda jinsi alivyo, muonekano wake na nini. Wote ni wana muonekano mzuri kutokea kwenye video, ila nitaenda na Hamisa.
Hamisa.
Yeah.
Sawa, la mwisho, vipi kuhusiana na Sister Vanessa ambaye ndiye wife wa Rotimi? Rotimi hajamjuza kwamba kuna kijana anatoka home kule hivi na nini, kuna magoma hapa anaishi kama hizo.
Kiukweli sijawahi kuzungumza naye Vanessa kiundani sana, lakini ni chatting za juu juu tu kwamba ile labda birthday ile nilimuwish aka reply na nini, tuchat tu kidogo DM, ila sijawahi kuongea naye ile conversation like kama Rotimi anavyoongea naye. So nafikiri mpaka kunifuatilia, kuangalia kazi zangu, kwa interested, ni lazima awe amemuuliza kwamba unasikiaje kipaji na nini, unajua. So sijui kiundani, sijui upande wao, lakini nafikiri lazima atakuwa kamuuliza.
Sawa sawa, hapo hapo. Kwa upande wako wewe kutokea Tanzania, huoni kama pia imesaidia Rotimi kukupoint wewe kutokana na mziki wako ambao unaufanya, kwa sababu ya Vanessa pia
Yeah. Mziki mzuri unapata nafasi kokote na kipaji hakina mipaka. So naamini cha kwanza kabisa amenichagua mimi kwa sababu ya uwezo wangu wa kujieleza na kipaji pia. So yeah, pamoja na sound, ila sio kwamba eti kwa sababu nimetokea Tanzania, kwa sababu sidhani kama eti katika Watanzania wote mimi ndo nilimDM peke yangu, hapana.
pamoja na sound kibao.
Wangekuwa wengi tu tungekuwa tumechaguliwa wengi sana, ila kwa sababu alinipoint mimi na nashukuru kwa hilo. Nashukuru pia mashabiki zangu kwa kunifanya kila siku nipate courage niendelee ku move on. So nawapenda sana na nakubali.
Zungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, wanampataje Big Joe, project zake mwaka huu amejipangaje na nini, lolote ile ambalo unatamani kumaliza nao.
Mashabiki zangu kwanza nataka niwaambie nawashukuru sana na nashukuru sana kwa kuendelea kunifanya niwe Big Joe kila siku, niendelee kusogea mbele. Nashukuru pia watu wa media kwa kunisupport every day, hajawahi kuniacha. Pia nataka niseme asante pia kwa ma DJ kwa kupokea ngoma yangu na najua kuipa airtime na nini vitu kama hivyo. Niko na project yangu mpya soon nitaitoa, na mambo makubwa yanakuja kwenye digital platform zangu. Napatikana kama Big Jonah, Apple Music napatikana kama Black Jonas, Kwenye Instagram yangu napatikana kama the Big Jonah Gram. Ukija TikTok napatikana kama the only Big Jonah. So nawakaribisha TikTok huko jamani, challenges zote nyingi, fujo nyingi, na project yetu mpya soon itakuwa out, yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.